Ufafanuzi pioneers wenzangu wa Mbagala Zakhem, lakini pioneers wote wa Tanzania nzima. Lengo la kubadilisha muda wa grace period, naomba nirudie, muda wa kubadilisha grace period, extended grace period to 28th February 1925. Mabadiliko haya yamefanyika kwa maana kubwa. Huu mradi ni mradi wa kijamii. Huu mradi core team wanataka ulimwengu mzima waweze kunufaika nao. Wameangalia kwenye data zao kwamba watu wengi wamepewa KYC na wengi hawajafanya. Kwa hiyo wengi watakwenda kukosa akaunti zao kama wangetekeleza ili agizo la kumaliza tarehe 31 Januari. Kwa hiyo bado wanatupenda, wameongeza muda ili kila mmoja aweze kuiokoa akaunti yake, na wote ambao tumebahatika kupata KYC tuweze kuingia open mainnet, tuweze kufaidi matunda ya huu mradi. Lakini na wewe una referral wako, referral wako akifanya KYC na wewe unafaidika kupata zile bonasi. Wakiondolewa wale, na wewe unakosa zile bonasi ambazo ungezipata kutoka kwa wale watu wako wa chini. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba asilimia kubwa tunaingia open mainnet tukiwa akaunti zetu zimekamilika. Lakini kubwa zaidi, wengi walikata tamaa. Usikate tamaa kwamba hapa hakuna open mainnet. Wamezungumza kabisa kwenye tamko la juzi kwamba mabadiliko haya hayaathiri uzinduzi wa mradi katika robo ya kwanza ya mwaka 2025. Naomba nirudie hapa. Mabadiliko haya ya kuongeza kipindi hiki cha matumaini, kipindi hiki cha grace period hakiathiri, haya mabadiliko hayaathiri uzinduzi wa mradi ndani ya robo ya kwanza ya mwaka 2025. Hilo ndio kubwa la msingi. Ningependa pioneers wote waelewe mabadiliko ya kuongeza grace period mpaka tarehe 28 Februari hayaathiri uzinduzi wa mradi katika robo ya kwanza ya 2025. Nafikiri hapo itakuwa nimeeleweka. Unapoloki mara ya kwanza, zile Pi ambazo zitahama pap zikaingia kwenye wallet yako, zile ndio zitahusikana na ile lock. Kama utabadilisha, basi lock yako itakuwa ni hivyo hivyo, 10% za kutumia, 90% umeloki, au 50% za kutumia, 50% umeloki, nategemea na wewe umeloki vipi. Lakini ukasema hapana, mimi nazihitaji nyingi, ngoja niloki 25% ili 75 ziwe available balance niweze kutumia. Kwa hiyo zile za mwanzo zitabakia na loki yake ile ile, sijui mnanielewa? Zile za mwanzo zitabakia na loki yake ile ile, ila hizi za pili zikija zitakuja na loki yake. Kwa hiyo kila zinazohama kuingia migrated zinakuwa na loki yake, lakini ukiamua kwamba ile loki ya mwanzo ndio endelee nayo hiyo hiyo ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ni mfumo ule, unasoma unatunza kumbukumbu. Kwa hiyo nafikiri mtakuwa mmenielewa. Loki ulio loki na Pi zikahama ndizo ambazo zitakwenda na loki yake. Ukabadilisha zikavunwa tena zikahama, zitaingia na loki yake kama umebadilisha. Nafikiri nimeeleweka.